Yo people, welcome to GUNNERS' INFANTRY channel. It's your boy Willy the Kid on another episode, na kama kawaida tumejoiniana.
DJ Dr. Price, aka John the Baptist, aka the Medallion, man.
Yeah, people. Ni episode ngapi?
38, man.
38, 38, we in it kama kawaida. Kama Premier game zimeisha, eh?
Yeah, man.
Kama game so zimekuwa mob because for the international we didn't go for the hatukwenda hiyo break.
Season imeisha, man. Mabreak, eh?
We were here back to back kuwapatia love, na kama kawaida this is the GUNNERS' INFANTRY channel. I will give you nothing but football vibes, sana sana the mighty Arsenal, eh? And
Come on, you sales, man.
na tukikuja kwa mambo ya home, eh? Kama new sales, Murang'a sales, Usiguze Mrima FC.
Don't touch the mountain.
The only team by the in Mrima that is it's in the FKF, in the league, yeah.
From the mountain, man. In the league.
So straight to business. How was your weekend, man?
Yeah, my weekend was good, man.
A lot of action here and there.
Yeah. My weekend started very early on Saturday, man.
Ah, we big up, big up, big up.
Afternoon, man.
Ah.
We had some team building. Had time to touch the waters, man. By there, nilipiga Joel twice kwa swimming competition, swimming race. Sitaki kupost hiyo kitu online, lakini Obondi, you know what it is, man.
Oh, nilikuwa nasema kuna Joel ni kadhaa, so wacha tuachie hapa lakini
Obondi knows what I did to him, man. Huko sa Malaysia, man. Iko na evidence by there.
ah, yes. Hawajui ni samaki pia, si tukiwa kule Tanga bado you did the thing kwangu.
Kabisa, man.
Yeah. So yeah, on to football matters now. Tulikuwa na action over the weekend, na if we start with Premier League actions, eh?
Yes.
Pale tulikuwa na early kick off.
Yep.
Tulikuwa na early kick off.
Yetu ilikuwa ogopa early kickoff.
Ah.
Ilikuwa date 12, huh?
Yeah, it was on the 12th where we did host no, early kick off ya City na walikuwa na Crystal Palace.
Early kickoff ilikuwa ya City. Walikuwa wamepigwa mbili first half, man. Sijui kuliendaje, man. I don't know what miracle happened.
Hiyo game uliona hadi Pep hata vile alikuwa 2-0 down, eh? Pep was like having a conversation and altercation with the fans, eh? Anawaambia ngojeni ama after they equalized, eh? Was asking the fans.
Maza.
So it shows that ni kama mafans pia wamechoka na Pep.
Marmoush akaendelea kama kawaida. Nasikia De Bruyne alishine huko, man, lakini singetaka kuwatch hiyo game. Hiyo game ilikuwa inakaa tu fraud.
It was the only game that ingekuwa early kick off, so I did watch it. So Man City won 4-2 5 5-2 5-2.
5. Kulikuwa na Brighton na Palace na Leicester.
Brighton Leicester.
Kaenda 2-2.
Pedro akapata penalty mbili.
Kulikuwa na Nottingham Forest na Everton.
Ah.
Nottingham Forest walipigwa kitu, man.
Dakika ya 94 game ikiisha na Doucouré.
Na nileta kama uliko league game kama Everton watapiga mtu.
Doucouré alipiga kitu. Nottingham wako nyuma yetu, man. We don't want them closer to us anymore.
Yeah, man, and the way we are not doing well, man. So kulikuwa na pia Soton na Villa.
Okay, yeah. Southampton was Villa. But was hiyo game ilishaje?
Soton walipigwa 3-0 mzee wakiwa nyumbani.
3-0. So it's over for Southampton kabisa hivyo yani.
Of course, man, Soton na Ipswich na Leicester, that's Ipswich, Leicester.
Nikiangalia game ya Southampton, for somebody like Ramsdale, najua kuna timu inataka kumnunua. Ramsdale is a goalkeeper, a good one by the way. Ni vile sasa defense na team ile anaenda ndio inamwangusha. Remember we bought him from Bournemouth. But Bournemouth after inaenda kurelegatiwa, but that's Southampton.
So kwa kuwa na game ya mwisho hiyo siku ilikuwa Arsenal versus Brentford.
The Saints. 7:30 pale.
Eh?
Yep.
The first time niliona ile semi automated VAR ikifanya kazi. Yeah.
Kwa team, eh? But ilianza na Man City.
Yeah, man.
Ilianza na Man City.
Sasa mi kuiona, man, in action, man.
Against Tierney, eh?
Tulishikwa, man.
Against Tierney, eh?
Tulishikwa. Na vile nilikuwa nimeshout, man. Hey, kidogo nipige sliding, man.
But hata kama angechora lines, hata kama semi automated VAR, alikuwa Tierney alikuwa ameima nje.
Alikuwa nje sana.
So it was a good game pale Emirates.
It was nice, man. It was nice.
Was it a hard fought draw? Ama it was an easy draw for Brentford?
Tuliwapea game.
Yeah, true, eh?
Tuliwapea game, man.
Yeah, because your game, eh? It was for the millionth time that I've seen Thomas Partey playing as the right back again. Now, anytime that I see Thomas Partey starting in that position, eh?
But tukifungwa walikuwa wametolewa.
Hakunaga results. Hmm?
Tukifungwa walikuwa wametolewa.
Nasema kuanzisha game. So vile niliona tu lineup nikaona the ninja is there, I was like, ah, it's okay.
But by the time tulikuwa tunapigwa, yeye alikuwa ashatoka.
So it was a good game pale. Rice ali the goal.
Alafu nani alirest players wengi bana, kina Odegaard, kina Bukayo, kila mtu alikuwa bench.
We've got a bigger fish to fry.
Hakuna Yale ni bigger fish. Timu yenye ilikula red card juzi, sijui Mbappe juzi amekanyaga. Ni Mbappe ama ni nani?
Yeah, ni Mbappe alikula red.
Amekula msee kiatu, man.
Jana.
Alafu pia msee wako akanyagia msee mwingine, man, kwa red, kila timu ikakuwa na red card.
Waliingia second half the rested players, kina Saka, kina Odegaard, kina Merino.
Oh, so in short, yani Arteta hataki ligi sasa. Ashaosha mkono.
For him, that was the signs that they showed.
Ashaosha mkono.
Yeah, because you must put your first team, unaona? You must anytime, any game, anywhere, any stadium.
Best foot forward.
Before tuguze any other stadium. So game Thomas Partey alifunga bao, hiyo bao ilianza kwa Thomas kwa Raya.
Keeper.
Kwa Raya from a corner.
Raya to Rice, Rice to Partey, Partey goal.
Did you see that run?
10 seconds.
Did you see that run for Rice?
10 seconds.
Huh?
Kutoka kwa kipa mpaka bao ilikuwa 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Gawia Thomas Partey.
Goal.
Yeah, so Raya, Rice, Partey behind the net.
Yep.
Minutes later, that was in the second half. Minutes later,
Wissa.
Wissa piga kitu pale tu na ni kona hata ile, that was a corner, piga kitu moja safi.
Piga comeback.
It ended up in a 1-1. So in the incidences kwa game, Martinelli alipigwa tackle pale, man. Was it Damsgaard? Sasa alipiga Martinelli, of which pia kama vile VAR na hiyo semi automated VAR imekuja, man. Martinelli alikuwa anafaa kupatiwa mtu foul ama apatiwe red card because that was a very high tackle na ile scissors.
Pigwa makasi, man.
So in short, we are points behind. Sasa kwa hiyo game could draw, it was a loss. It was the 12th draw in this season.
Tuko sasa tuko 13 points behind, si ndio?
Yeah, so the 12th draw this season, behind Brighton, behind certain teams.
Na Liverpool wanahitaji tu only two games, wakiwin ni hivyo.
Yeah, so in short, kwa hii fixtures zinakuja game week 33, if you lose to Ipswich, leg is gone.
We don't stand a chance. We have like seven games to go. Is it seven? Six.
Six.
We have six games to go, and already Liverpool are playing for two games only.
Six.
Even if they lose the rest of the matches and they win two games, it's over.
I guess hata ni five. Because we headed to game week 33 na ni double game week yetu. So
So it's over, man.
it's not over till it's over. Game ni 90, game ni 90, you never know.
It's over, man. You're going for the big kahonas, man.
You never know. Tuko nao pale mbele bado pia.
The big kahonas, man. The champions.
In the next five games that you're playing, you're going to do the thing.
Kuna watu walisikia hiyo wimbo kidogo kidogo, group stages wakabidi wame ni group ama ni
Maliza kwanza Premier League kwanza on Sunday now.
so kulikuwa na Chelsea na Ipswich. By then niliwatch hizi game mbili back to back, Isa Ipswich na nani na Chelsea. Mzee, Chelsea walipigwa bao ingine ya kwanza gebe na anaitwa nani?
Delap.
Ah, hapana, huyu mzee alikuwa Brighton.
Hutchinson.
Kuna boy fulani alikuwa Brighton. Na pia na akapeana assist bado.
Akaenda Ipswich.
Ya pili ilipigwa na Johnson.
Ferguson.
Si Ferguson. Kaboy fulani hivi kanakuwa machachari, wacha nikwambie kanaitwa nani. Unakajua ni kama mtu ka famous sana.
Sikuweza kuweza kuona hizo game.
Enciso.
Yoho, Enciso.
Huyo.
Enciso.
Pigwa kitu, man. Alita 2-2.
2-2 ended up Nkunku alifunga, ni Sancho aliingia dakika za mwisho akafunga.
So ikaisha 2-2 Liverpool. By the Liverpool.
Imagine an Ipswich and a relegation team with Ashika Chelsea.
Walikuwa pigwa 2-0 first half, mzee.
Walikuwa shapigwa tayari, man.
Sipime, mzee. Sasa game ya Liverpool mimi ni bamba.
Liverpool versus West Ham.
Hii game kwanza nilibet na nikachoma bet. Nilikuwa nimebetia Liverpool first half over 0 over 1.5. As wanapiga bao mbili, nilikuwa najua hii game wanaitaka more than anything. Si ndio?
So
Mzee, jamaa kwa blunt, man, first half, man.
ended up Ilishaje first half?
Hata hako close to score. 1-0. Nikatupa bet hivyo, man. Haya. Unajua nilikuwa nimebetia paka game ya Chelsea na hii game ingine, both teams to score.
Na Ipswich.
Ningejua ningeweka game zote tatu both teams to score. Imagine the only hata ilikuwa story ya over, mimi nilikuwa najua tu hii team lazima zipigane.
Ama maova tu.
Hii ya Liverpool ilikuwa inakaa ni kama watakaza.
Mhindi ni nani?
Muhindi ni yule yule mzee. Kio ilienda hivyo, man. Na man.
We live to fight for another day.
But nikasema it is what it is, man. Inshallah, man.
Yep.
So game ya Liverpool, bao ya kwanza Salah kashika wase counter. Alipiga sijui ball na nani. Alipiga ball ndefu kutoka kwa defense, Tsimikas. Salah naye ndio huyo amevurumisha. Mazo, unajua ile outfoot ya Inapita kila mtu inakuja kaa ndizi. Bas, hivyo ndivyo nani alipatana na Diaz.
So assist ya Salah, eh?
Salah. Eh, alipiga outfoot.
Oh, hapo ndo nilipata points, eh?
Alipiga outfoot mzee, boli lika. Yaani mpaka defender alikuwa nayo hapa lakini hawezi ifikia.
Ah.
Kafika kwa chapa kwa mzee akapiga kitu. Kidogo kidogo hivi mzee. Anaitwa nani? Kuna mzee fulani wa nimemsahau jina yake.
Wapi huko?
Second half, kombolewa man. Game ilikuwa inaisha dakika 80. Hata ilikuwa 80 80 kama 4 80 something hivi. Wase wakarudisha. Ilikuwa on goal ya nani, sijui Van Dijk na Robertson hapo.
Oh, it was an own goal, yeah.
Hiyo mbogi. So the same time unaona vile tu bao imefunga vile wase wanaanzanga ball alafu wanaenda mpaka wanafunga ingine.
Toa ndani weka katikati.
So walitoa ndani ya katikati. So vile walikuwa wanacheza ball wase wa nani, wase wa ilikuwa inaitwaje? West Ham. Paqueta akapigiwa reverse pass.
El Paqueta, Lucas Paqueta.
Alikuwa nyuma akapigiwa reverse pass. So unajua ile design unapigiwa pass alafu unaona player amekuja.
Manon.
So jamaa akajaribu kushield ball. Mzee alipita na yeye huko mzee. Mpaka chini. So kupita naye, linesman ako hapa kurusha bendera.
Oh, hiyo ni foul tayari hiyo man.
Unaona? Foul, mzee alikuwa chini.
That's a foul. That's a foul, eh.
Mzee anaenda na mpira, mzee ako chini mpaka anashika magoti, mzee akurusha flag.
Yeah.
So ball zikatoka huko nje. Ikakuwa kona. Kakewa kona mzee.
Mac Allister, Van Dijk.
Sasa Van Dijk alipanda na mzee hivi.
Ah, double, double, double foul.
Kichwa. Fall. Mpaka mimi vile tu niliona hiyo bao hivi nikasema lazima niingie mtandao. Hakuna vile naweza kuwa nimeona hii kitu peke yangu. Nataka tu kuona.
Liverpool, man.
Nikasema tu nataka tu kuona sentiments za wale watu wote wanawatch hii game.
Agenda.
Sentiments zilikuwa zisema hata sikuhitaji kujiconsult tena.
I'm glad I didn't watch your game. I'm glad.
Niliona tu nikajua.
I'm glad.
Imagine wase wako na VAR. Kuna on-field referee.
Semi automated. Kuna linesman.
Foul imefanyika kwa line na linesman ndo ako hapa na kunyosha flag. Nikajua it is what it is, man. So wase walikuwa wameshikilia.
I'm gutted kwa sababu what you said, I'm feeling kwa sababu hata zile game tume lose, yani lose in terms of getting a draw, because majority of the losses tumepata ni draw, majority, yeah, 12 tumepata cause inconsistency ya ref, hiyo mambo ya poor referee, yani in short PGMOL, man.
So jana kuna commentator alikuwa anasema Liverpool the last time walishinda ligi ilikuwa kwa empty stadiums.
COVID champions, man.
So jana akasema huyo commentator alikuwa anasema anawonder vile Liverpool watafeel kushinda hii ligi because imekuwa mad na very many controversies.
I wonder. Tena sana.
Mpaka hiyo game alikuwa anasema hii bao, how comes three referees kwa the field hawajaona, VAR off field hawajaona, na wako na time ya kureview hiyo kitu na kusema by the stop the play, this was a foul.
VR. Yeah.
So guys, have it if you want it, have it.
Then capital, yeah.
It doesn't matter anyway.
We thought we were playing a clean game here, but
PSV walionyesha kuwa hii timu ni timu ya kijiji.
agenda iko, man.
A village team will always be a village team.
It's okay. But that's what I'm saying, eh? It's not over till it's over. Game ni 90.
It's over, bro.
Sio over bado.
So, ni nini imebaki? Mozzart Bet.
Mozzart Bet. On to Mozzart Bet. First things first and straight to the business.
By the way, kumbe ni League Cup. Ni kama nani, ni kama KFA.
Tusha qualify, tumeenda quarters, eh. Sikwambia, Tusha qualify round of 16.
Unajua mimi nilikuwa nafikiria ati ni kikombe ya tasema aje. Kumbe ni kikombe mzito man.
Ni kombe kubwa tena sana.
Kwa hivyo inamaanisha mwenye anashinda hiyo timu hata kama atakuwa namba last atacheza Premier League. Si ndio?
Ni kama Carabao.
Kwa hivyo MC tunahitaji tu kushinda tu Mozzart Bet man.
Iko na hizo qualifications pia. So on to Mozzart Bet Cup, my people, na hii ni kama sasa hiyo vile my people are said, yeah, so I said, na so zilianza pale on Saturday.
Creme de la creme man. Si Carabao ni kama FA.
The Carabao and the FA, they're the same. They include teams from Championship, Sky Bets in the Championship, National League, hizo zingine League One, Division hizo.
National League.
Pia the same case na hizi pia.
Man, sikuwa najua hivyo man.
Eh? So on to
Alafu mzetu this is the au acha nisiongee. Umesikia vile kitu imevunja rekodi. Ulisikia nani Jeff Koinange jana akisema kwa news?
ya Mozzart.
Mmewekewa pale na Boss Baby na hamtaki kuwatch. Mliwekewa the link.
Oh, si niliona ya news, si nimeona ya YouTube.
Alisema Koinange alisema nini?
Jeff Koinange. Nakumbuka tu akisema tu story tu vile tumeshinda game.
Huku watch.
I watched it. Niliwatch.
Akamwambia aliongea hakuweka picha za MC lakini alisema MC ni timu imekuwa na the biggest win kwa hiyo Mozzart Bet Cup.
Hapo ka game yetu, eh. Okay.
Hiyo ni record mzee, hakuna mtu alifunga mtu bao 5.
You heard it from JKL, man. Oh, from JK, man. Yeah, so on Saturday, Mozzart ilianza on Saturday.
Tukiguzia Denmark versus Kariobangi, Bandari versus Gor Mahia, Nairobi United versus KCB. So for the results, Denmark ilipigwa na Kariobangi 1-3, Bandari ikapigwa na Gor.
Vile nafaa, man. Si alikuwa ameendea mganga.
So
Unakumbuka?
and then Nairobi United versus KCB went full time, walienda 0-0, but on penalties Nairobi United wakashinda.
Ambia si uchawi, ni maombi, man. KCB walipigwa. KCB walipigwa na timu hata haijulikani, man.
Then on the biggest Super Sunday, we had Kenya Police versus Kapenguria United, Bidco United versus Ulinzi Stars, Murang'a Seals versus Kibera, and Kakamega versus Shabana.
Sikia Kapenguria, man. Mahali Freedom Fighters walienda kufungwa, man.
Now, the results.
Shabana pia walipigwa, man.
Kenya Police versus Kapenguria, Kenya Police won it 2-0. Bidco United
Kenya Police ndio defending champions ama ni Ulinzi?
ni Kenya Police wa Mozzart, eh? Yep. Bidco United versus Ulinzi, Ulinzi wakatoka na 2-0.
Ati Ulinzi.
The Seals versus Kibera Soccer FC, man.
Mukono. Hai.
High five to Murang'a Seals, man. 5-1 to Kibera, to Murang'a Seals versus Kibera. And the final game of the day was Kakamega Homeboys versus Shabana.
Shabana alipigwa kitu, man.
Shabana Toribobe out of the Mozzart Bet Cup. Kakamega Homeboys waka sail through.
Vile inafaa, man.
Main thing here ni Murang'a Seal.
Kama kaa, man.
Sikuweza kuona Premier League because hii Mozzart Bet Cup. Nilienda, tulikuwa pale SportPesa Arena.
Game zile za 4, huh?
Yeah, the vibe was very, very, very energetic.
Ah, man.
So for the five goals, we had Victor Haki, who scored a brace, two goals. Lucas Maina did the thing also. Titus Kapchanga on the score sheet.
Amerudi, eh?
And
Finally.
anasema Willy Kamau, eh?
We, nani alipiga nduki? Kapchanga.
Pose, eh?
Kapchanga kilikuwa ni nduki ama? Unajua Kapchanga anafunga bao za katikati ya uwanja.
Ooh, kwanza the sweetest goals there that was scored ilikuwa ya Kapchanga na Pose. Willy Kamau, eh?
Mimi nataka tu nduki, man.
Man, highlights ziko, man, zilikuwa tamu tena sana pa. As you said, tulikuwa on the national media, walitangaza.
Yeah, man. Yaani tulikuwa tuli make sense, man.
Ndio pia Inooro pia.
Record.
Pia Inooro niliona tulikuwa.
Hakuna mtu amefunga bao kwa hiyo stage, hakuna mtu amefunga bao tano. So it only happened at SportPesa Arena, man.
Yeah, so this was the second game for the newest coach, Chipo. Ni Chipo, eh? Chipo. Eh?
What did I tell you about new manager bounce? Please respect your elders.
Yeah, so the first one was a draw against Bidco. Sasa hiyo tulikuja like energetic wise.
Lads, I told you, man. New manager bounce, eh? Or check a draw alafu bonge moja la emphatic win, man. Eh?
Yeah, vibes zilikuwa tu pale sana sana. So I want to big up some few people that we met pale na pale. There was a Njonde, Njonde, big up to you.
Chalo.
Man, there's Shiko Teras we also met pale ndani. Kuna Clemo tulipatana naye pia huko chini, man.
Ah, Mwithaga, man. Mwithaga, man.
Kuna Ugali Plain pia, Ugali Plain tulikutana nao pia.
Usual suspect.
Yeah, so kwa wale sijataja pia tulipatana na nyinyi, man, big up to the players pia hapa na pale, man. It was a full vibe. So as I said, wapatie fans kile wanataka. Mafans wanataka tu mabao na wanataka ushindi. Eh? We are going to turn up, we are going to represent for you from wherever we are, because at the end of the game, niliona mafans wa Kibera, by the they were so fumed, so irritated, so agitated, man.
Pigwa tano mzee, utarudi vipi Nairobi? Utarudi vipi Nairobi, mzee?
Unaona? Walipasha makapteni, captain wa team, wakapasha coach, wakapasha team nzima, man.
Lakini sasa watu walikuwa wana expect nini wanacheza na timu iko kwa ligi, mzee? Unajua pia wanafaa kuangalia levels, man. There's levels to these things, man.
Man, that was his boyhood club, eh?
Eh, man, nasikia ilikuwa ni klabu yake alianzia, man.
Vibes ilikuwa pale kabisa. So next game, speaking of Murang'a Seal, bado tukiwa kwa Murang'a Seal, eh? We have no, tumesha qualify.
Semis, eh? Oh, ni quarter?
Tusha qualify, tunaenda quarters na fixtures zilitokea jana.
Eh, man, niliona timu inacheza nayo, man. Si Ulinzi.
Ni Ulinzi. On to Mozzart Bet Cup fixtures where we get the quarter final fixtures, eh? Sikiza hii. Kariobangi Sharks versus Gor Mahia FC.
Gor Mahia. Gor Mahia. The newest, man.
The Seals versus Ulinzi Stars. Nairobi United versus Kakamega Homeboys. Then here comes the sweetest part. Police versus Compel or AFC Leopards versus Mara Sugar.
Sipige.
Unajua hii game iko hivyo hivyo kwa nini?
Unaona hajacheza?
Cause of the rescheduled matches za FKF.
Ya AFC Leopards, eh? Yep. So that is it. So you're facing Ulinzi Stars.
Mbona tungepatiwa na Nairobi whatever. Inaitwa Nairobi nini?
The dates zina confirmiwa very soon.
Hiyo timu inaitwa Nairobi nini?
Nini?
Yenye ilitoa KCB.
Nairobi Academy ama ni Nairobi what?
Siko hapo.
Unajua sasa don't want to focus on them.
Yenye walipiga KCB, take focus na KCB mpiga home and away.
Ah, jadi kusoleza.
Hiyo ilikuwa ni revenge mzuri sana.
Naitwa Nairobi United FC.
Ndio hiyo. Si tungepewa hiyo man.
Na pia Lucas Maish alikuwa Ulinzi
Kibra pia.
hadi Kibra. So you see, huyu jamaa ajua siri zake, atakuja pale kutupatia hizi team. Yep. So tukiguza sasa Mozzart Bet, tushamalizana nayo, tuko na like Kariobangi next in the Premier League na wako na
Tumemalizia story man. Tuko na Kariobangi ama tuko na Nairobi City Stars?
tuko na Kariobangi next. Acha nikusomee ile fixtures. Like, wako na Gor Mahia next kwa Mozzart. So on the Fridays of the 18th, kuna Kenya Police versus Ulinzi Stars pale Kenyatta Stadium.
KPL eh?
Yep. Posta Rangers versus AFC Leopards, Kenyatta Stadium bado on the Friday. Saturday kuna Sofapaka versus Gor, Dandora Stadium, Mara Sugar versus KCB, Awendo Stadium, Bandari versus Kakamega Homeboyz pale Mbaraki.
Wataroga mtu tena ama itabidi watulie?
001. Then Super Sunday, early kick off. No, this is not early kick off.
Saa 9.
Saa yetu ni saa 9, si ni saa 9 tu, early kick off ni saa 7 za KPL. KPL early kick off ni saa 7. So tu ni saa 9 pale Murang'a Seal versus Kariobangi Sharks, SportPesa Arena, private property ama St Sebastian Park. So next is Bidco United versus Mathare United pale Kenyatta Stadium. Tusker FC versus Nairobi City Stars, Kenyatta Stadium, and FC Talanta versus Tore Bobe pale Dandora Stadium.
Talanta tuliwapiga man huko nani man, Machakos man.
Na najua Talanta itapiga Shabana kwa Shabana the only wanawikanga sana wakiwa tu home pale Gusii Stadium tu.
Pigwa kitu jana man.
Nimeweka hii, put your money. Talanta were going to beat Shabana.
No need man.
So kuna rescheduled matches zile zinafanya kuwe na pia hatihati pale Mozzart.
Kuna game hand.
So AFC versus Ulinzi na Gor Mahia versus Talanta zitachezwa pale Wednesday. AFC na Ulinzi Dandora, Gor Mahia na Talanta Kenyatta Stadium on Wednesday 23rd April. So that is it for the KPL. Come on you Seals, kama kawaida tuko mahali pabaya but we got this. It's a bounce back, as he said, coach analeta
New manager bounce man.
naona, eh? Come on you Seals next, Kariobangi Sharks, see you there home.
Sasa on the 16th. On the 16th of April. Santiago Bernabeu.
Oh.
Santiago Bernabeu.
The champion!
Yeah man. Eh?
Yo!
Nenda confirm.
Nimesikia wanafunga stadium.
Wafunge hata kunyesha.
Na mchele unaiva vizuri ukiwa imefunikwa, eh?
Na waweke heat, waongeze heat, wa inject.
Yeah, man, mchele uiva vizuri.
But
Kwanza
it's over man.
yo people, umesema 16th, eh?
Man, hiyo nimekubali. Mchele unaiva vizuri kiwa imefunikiwa man.
Pale sasa aggregate 3-0. 3-0.
Saizi tuko 3-0.
Tuliwapiga wakiwa na tuliwapiga pale Emirates wakiwa na Mbappe,
Wanakula over 5. Vinicius, Rodrigo, Camavinga, Courtois, Mudryk, Jude.
Courtois, Modric
Eh?
na kwa touchline pale ata wanamwitanga maestro mwenyewe.
Eh? Rudiger pia alikuwa kwa game.
Wachana the cat kicker.
Kulikuwa jamaa anakulanga nicotine chewing gums man.
Eh, man.
Sasa anapiga masiga za chewing gum.
So Real Madrid
Raundi, mwambie akuje na siga kwa touchline, hatuogopi moshi man.
tunataka mtualike. Vile unasema we are going to create another atmosphere that has never been seen in Spain. I mean, this is the Arsenal, man.
Aura man, aura man. The good thing ni ati say wana relive their past.
This is the Arsenal.
They've never won against Arsenal.
Yeah?
Remember I told you the game itaenda 3-1, lakini David Raya did what he did man.
They've never scored. Big up, man. Eh, man. Yeah.
Niambie inaenda 3-1 man.
Walikuwa wamesema nothing, nilikuwa nimesema 2-1 mimi.
Niambie hatuwezi win less than 2 goals man.
Wakasema nothing less than two goals. Yeah.
Yes.
So wanatualika pale Bernabeu.
Told you. I saw it coming man.
Team is okay.
Everyone is okay man.
Clean as fresh. Wasiseme sijui ati tuliwapiga bila hao akina nini nini.
Piga hiyo watu man.
So we are there at Bernabeu. See you on the 16th. Rooting for the players to do the thing. Come back. Correct score mimi yangu na nasema pale
Bado tuna win games.
tutashinda.
Na tutashinda first half, tutakuwa tumeweka bao.
2-1.
Yeah, so 2-1 correct score ama hata 3-0 tena.
Sawa, mi 2-1.
Si ndio?
Mi aggregate yangu ni 5 5 whatever.
Yeah, so bado kuna game zingine pia zinachezwa pia za Champions League.
Aston Villa walipigwa, sasa hivi wanani PSG wanarudi mtaani, wanarudi pale Villa Park.
Aston Villa. Yep. Na ni game zingine zitakuwa tricky, kwanza ya PSG na Aston Villa.
Borussia walikula sijui bao 4 na Barcelona. Sasa hizi wana Signal Iduna. Haya pia kuna jamaa anaenda San Siro. Nadhani anaenda San Siro. Na walikuwa washapigwa mbili. So uzuri Inter na low block man, mimi hakuna vile Bayern anaenda kushinda huko San Siro.
Inter will do the thing. I'm rooting for them.
Hata nikwambie Inter Milan ni worse hata kuliko Atletico Madrid mzee.
If I ask you, Daktari, which is the team that you'd like us to face in the final? Because I see us facing the final.
Anyone, anyone man. Anyone. Barcelona pia wanajua, wanakumbuka time ya kina Arshavin, wanajua vile tuliwafanyia. Mimi sina mtu naogopa sasa hivi.
Come on, you Gunners, now that's the aura, man.
Lads.
Eh? Eh?
Nataka nikwambie, mark this. Eh? Hii ni kaa tweet. Bookmark hii kitu. Hakuna timu hapo mbele mahali tuko nayo. The only team hatufai kumeet ni Inter Milan before final.
Na Murang'a Seal pia, man, Murang'a Seal imewaka moto sahi bana.
So alafu ni aje?
Yeah, so Champions League ndio hiyo sasa.
Alafu sasa tuko na ligi Premier 33 na yes, so kuna magame zinachezwa midweek eh?
Yep. Game week 33. Which is a double game week also.
Kuna game ya leo, kuna game ya Fulham na Bournemouth.
Pause kidogo nikusumbue.
Monday Night Football, Monday Night Football.
Before tuguze Premier League. Eh? Remember also our Women Champions League bado tuko ndani.
Kwa semi saa hizi.
Yeah, tuko semifinals na tunacheza na Lyon. First leg tunacheza,
Wenye walipigwa na Man U alafu waka come back.
yeah, the ladies pale Saturday 19th, then Barcelona and Chelsea.
Si tukiwapiga hakuna ku come back.
So this is the final between Arsenal or Barcelona, both ladies and men.
So Monday Night Football kuna Bournemouth Fulham kawaida, high scoring.
Yep. Yeah, league game week 32 haijaisha.
Haya, alafu sasa tukiingia Wednesday tuko na Crystal Palace, Newcastle at St James Park.
That's a game for Newcastle.
So after hapo tuko na 19th eh?
Yeah. Now game week 33 now.
19th hapo tukiwa tumetoka kunaitwa aje?
Kupiga Real.
Hapana. Mimi nitakuwa nimetoka Sironka man.
Oh, the Sironka happening, man.
Cheki mzee.
Ah, yeah.
Brentford, Brighton, zile timu ngumu ngumu man. Palace, Bournemouth. Everton, Man City.
Man City.
West Ham, Southampton.
West Ham.
Villa, Castle.
Villa.
Ha! E. E.
So endelee next.
Mimi msema nishikia kamera man, sasa nitafanya aje?
Ajakupatia Q, man.
Ah, ananikoroga man.
Hey, Z, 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 Z. Back to back, back to back.
Mnamo tarehe 20 Fulham Chelsea. Ah, London Derby.
Fulham.
Ipswich na Arsenal. Kakota 20 sio nakula tu.
My guy. Goes without saying.
Ah, Man U Wolves.
The Gunners. Hey, the Foxes.
Another one.
No, Wolves. Yeah, the Wolves. Yeah.
Leicester Liverpool. Ah.
The Foxes now here. The Foxes here now going to do the thing.
Hii game imenichokesha aje man.
So, game week ni double by the way.
21st bado haijaisha. Tote man Nottingham.
Ay, man, ni ngumu kusupport.
That's on a Monday.
Ni ngumu kusupport Tote.
Alafu
Fuck Tottenham.
imagine on a Tuesday Man City Villa.
Good evening.
On a Wednesday Arsenal inacheza weno man.
Tuko na double game week.
Palace.
This is a derby.
Yep.
Come on, you Gunners.
Kama kawa man. Acha niwaambie vile ndio.
Fantasy kama kawaida, we are good, kama there's nothing that is changing.
Good kitu gani? Kuna wasee waliuma nje hapa.
Double game week tu bado, man.
Acha nitafute kuna mzee aliuma nje kudadeki hapa. Ha? Sawa, 29 seconds ni mengi man. Acha nitafute mahali huko. Latsa kwa wapi?
Double game week bank on your place Crystal Palace na Arsenal.
Latsa kana 20, Latsa kana 26 points.
So those are the teams that are having the double game week.
Shit, hey, ulipata jezi points zote man.
People, thanks for the love.
It's over man.
See you in the next episode.
It's over man. Yeah.
Subscribe, share.
Elephant, elephant man.
Yeah, people, man.